Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shinikizo laongezeka kwa mwanamfalme Prince Andrew baada ya kung'atuka kutoka shughuli za umma. Sasa mawakili wanaowakilisha wanaodaiwa kuwa waathirika wa Jeffrey Epstein wamsihi kusema yote. Ikiwa leo ni miaka miwili tangu mwandishi wa habari Azory Gwanda kutoweka huko Marekani, Mtanzania Maxence Melo atambuliwa kimataifa kwa kuwa kidedea wa uhuru wa kujieleza mitandaoni nchini humo. Wakulima waandamana kupinga maeneo yao kuchukuliwa baada ya serikali ya Madagascar kuonyesha nia ya kujenga mji mpya ambao utawalazimu kuondoshwa.
Na katika michezo usiku huu, michuano ya kanda ya CECAFA ya wanawake ya Noga Dar es Salaam, Tanzania. Harambee Starlets ya Kenya yaitikisa Crested Cranes ya Uganda magoli 3-0. Waliofuzu nusu fainali wote watambua wapinzani wao.
Bwana we, naona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mawakili wa wanawake wanaosema wamedhalilishwa kingono na Jeffrey Epstein wamemtaka Prince Andrew atoe maelezo ya kiapo cha kisheria kuhusu uhusiano wake na bepari wa Kimarekani. Haya yanajiri baada ya mwanamfalme kujiondoa katika majukumu ya umma siku za usoni na yuko tayari kusaidia katika uchunguzi ikiwa itahitajika. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kwa malkia na familia nzima ya kifalme, vichwa vya habari katika magazeti asubuhi hii vimekuwa vya kuumiza sana. Kamwe hajatokea yote katika familia ya kifalme mwenye hadhi ya juu kuhisi kuwa hakuna njia nyingine ila tu kuacha jukumu la umma. Mwanamfalme Andrew alikubali kufanya mahojiano ya kina katika kipindi cha BBC Newsnight. Lengo lilikuwa ni kuweka kikomo suala ambalo limekuwa likimwandama kwa miaka mingi, urafiki wake na mtu aliyepatikana na hatia ya ngono. Mwandishi alimuuliza, je, hivi sasa anahisi kuwa amekosea au fedheha kuhusu tabia yake yote na urafiki wa Epstein?
Kwa upande wa Epstein, haukuwa uamuzi mzuri mimi kwenda kumtembelea mwaka 2010.
As far as Mr. Epstein is concerned, it was the wrong decision to go and see him in 2010.
Kama ninajuta kwamba amefanya yasiyofaa, ndiyo.
Do I regret that he has quite obviously conducted himself in a manner unbecoming?
Mwandishi alisema yasiyofaa, alifanya kosa la ngono.
Yes.
Samahani, naweka heshima.
I'm being polite.
Maelezo yake yaliyotolewa jana usiku baada ya majadiliano na malkia na mwanamfalme Charles, Prince Andrew amesema anaacha majukumu ya kifalme katika kipindi cha siku zijazo. Malkia ametoa ruhusa hiyo. Tofauti na ile kauli yake kwenye mahojiano ya TV, amesema ni dhahiri anajuta uamuzi mbaya wa urafiki wake na Jeffrey Epstein. Amesema, nasikitika sana kwa kila aliyeathiriwa na anayetaka kujua hatima ya yote. Natumai tu kwamba utafika wakati ambao wataweza kuendelea na maisha yao. Akaongeza kusema, bila shaka najuta. Niko tayari kulisaidia shirika lolote la kisheria katika uchunguzi wao ikiwa itahitajika.
Tunafikiri ni hatua nzuri kwamba amesema atashirikiana katika utekelezaji wa sheria. Je, atakwenda Marekani na kwa hiari kukutana na FBI? Je, atakula kiapo katika kesi za madai? Atatoa ushahidi, mfano wa barua pepe, kalenda na safari zake alizofanya, ambazo zote tungependa kuona kama sehemu ya uchunguzi wetu.
Prince Andrew hatojiuzulu katika majukumu yake mengi anayosimamia au hadhi yake, lakini hatohusishwa tena. Na kasi ya kifalme imesema itashukuru kama yale mashirika yatatafuta walezi wengine. Jukumu lake kubwa zaidi la miaka hivi karibuni ni mradi wa Pitch at Palace, mtandao wa jasiriamali wapya. Prince Andrew ataendelea kuunga mkono, lakini kwa faragha. Wanaunga mkono wanatumai kwamba mtu mwingine katika familia ya kifalme atachukua jukumu la kuwawakilisha. Ijapokuwa anaacha majukumu yake ya umma, inafahamika kwamba ataendelea na kushiriki katika matukio ya familia ya kifalme kama vile siku ya kuwakumbuka watu waliokufa katika vita vikuu vya dunia katika eneo la Cenotaph. Wakati akitoka kwake Windsor asubuhi, Prince Andrew alipunga mkono akiwacha maisha ya majukumu ya umma kwa maneno yake katika siku zijazo.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanasheria mkuu wa serikali nchini Israel amemfungulia mashtaka waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ya ulaji wa rushwa pamoja na hongo, uvunjaji wa uaminifu na udanganyifu. Amekuwa akichunguzwa katika kesi ambazo zilihusisha zawadi alizopokea kutoka kwa viongozi tajiri na pia shutuma za jitihada zake kuandikwa vizuri na kutangazwa katika vyombo vya habari kwa kupewa upendeleo. Waziri mkuu siku zote amekanusha vikali kufanya kosa lolote lile, na wachambuzi wanasema kisheria halazimiki kujiuzulu. Wakuu wa serikali huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema watu karibu robo milioni wameambukizwa ugonjwa wa shurua mwaka huu uliosababisha vifo vya watu 5,000. Ni mzuko mkubwa kabisa duniani kwa sasa wa janga la ugonjwa wa shurua ukiua zaidi ya mara mbili ya idadi ya watu waliokufa kwa Ebola. Kuna upungufu wa dawa ya chanjo ya shurua. Wahadhiri wawili katika chuo kikuu cha Ghana watakabiliwa na adhabu ya kukaripiwa au kufukuzwa kazi baada ya chuo kikuu hicho kugundua ushahidi kuwa walivuruga kanuni zake za maadili ya kikazi kutokana na tabia zao zilizoonyeshwa katika filamu iliyoonyeshwa na BBC Africa Eye. Profesa Ransford Gyampo na Dr. Paul Kwame Butakor walichukuliwa filamu kwa siri wakiwaeleza waandishi wa habari waliojifanya wanafunzi wa filamu hiyo. Wahadhiri hao walikana kuwa walifanya makosa. Leo inakamilika miaka miwili tangu mwandishi wa habari wa Tanzania Azory Gwanda atoweke. Kutoweka kwake imebakia kuwa ukumbusho kwa waandishi wa habari na pia mwamko wa hisia tofauti nchini humo kuwa uhuru wa kujieleza unakuja na gharama zake. Wakati huo huo, mwanzilishi mwenza wa mtandao wa kijamii unaotumika sana Afrika Mashariki na Kati wa Jamii Forums, Maxence Melo, leo anapokea tuzo ya kimataifa kuhusu uhuru wa vyombo vya habari inayotolewa na kamati ya kulinda waandishi CPJ inayotetea haki za waandishi duniani kote. Melo ametambuliwa kuwa bingwa uhuru wa kujieleza kupitia mtandao nchini Tanzania. Mwandishi wetu Sammy Awami kutoka Dar es Salaam anasimulia zaidi.
Katika miaka ya karibuni kumekuwa na hali ambayo inaonekana uhuru wa kujieleza Tanzania unakuja na kadhia zake. Serikali ya Tanzania ilishaweka wazi msimamo wake kwamba anayeonekana kuvunja sheria katika utendaji wa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii hawezi kujificha kwenye mwamvuli wa haki za binadamu.
Kwa hiyo ukiiba ukakamatwa, huwezi kusema haki za binadamu, kwa sababu usingeiba alafu ukakamatwa ndio ungesema sasa haki zinaingiliwa. Kwa hiyo mimi nasema tu kwa tathmini yangu, sisi tumeendelea na tutaendelea kutekeleza wajibu wetu.
Hata hivyo, tamko hili la serikali limepokewa kwa tafsiri tofauti baada ya baadhi ya waandishi na vyombo vya habari kadhaa kujikuta matatani kwa madai ya kukiuka sheria. Jambo hili limewatia hofu baadhi ya waandishi na wachambuzi kiasi cha kujinyima kutoa maoni yao kwa uhuru. Hiki ndicho chumba cha wasimamizi wa maudhui ya mtandao wa Jamii Forums. Naweza kuona watu ni wachache tu, lakini kwa uchache wao huo huo hawa ndio wanaofanya mamilioni ya Watanzania kutuma na hata kupokea pia taarifa mbalimbali kwa uhuru na usalama pia. Kuibuka kwa mitandao ya kijamii kumetoa fursa ambayo wengi wanahisi wanaweza kutoa maoni yao kwa uhuru, na Jamii Forums ni moja ya mitandao inayotumiwa sana na watu kujieleza, ikiwemo shughuli nyingine za kijamii na kiuchumi nchini Tanzania. Inaaminika kuwa kuwepo kwa usalama wao na kuto kujulikana ndiko kuna kuwafanya watumiaji wa Jamii Forums kuwa na ujasiri wa kuendelea kutumia mtandao huo, aidha kuisifu ama kuikosoa serikali.
Limekuwa ni jukwaa la raia, sio tu wa Kitanzania, bali wamekuwa watu wengi wanatumia Jamii Forums kwa kueleza mawazo yao.
Naweza nikasema ni kama Google ya Tanzania. Yaani kitu chochote unachotaka kukisikia, kukifahamu, kuanzia mapishi, kuanzia siasa, unakipata katika Jamii Forums.
Amefikishwa mahakamani zaidi ya mara 80 na kuwekwa ndani mara kadhaa kwa kutoa huduma hii. Kwa sehemu, haya yamemfanya Maxence kutambuliwa kwa tuzo hii ya kimataifa. Wafanyakazi wenza wamefarijika pia kwa Maxence kutambuliwa.
Tuzo hii imetupa nguvu ya kuendelea kupigania uhuru wa kujieleza nchini Tanzania, kwa sababu uhuru wa kujieleza ni takwa la kikatiba, ukisoma ibara ya 18 na vipengele vyake pale.
Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Reporters Without Borders, Tanzania imeporomoka nafasi 25 katika viwango vya mazingira ya uhuru wa watu kujieleza.
Wakati Melo amezawadiwa tuzo hii kwa kazi yake, wakosoaji wanaona kwamba kazi bado ipo kuikamilisha Tanzania ambayo watu wote watakuwa na uhuru kueleza mawazo yao. Samia Wami, BBC, Dar es Salaam, Tanzania.
Na muda si mrefu basi tutazungumza naye Maxence Melo akiwa nchini Marekani. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wanasheria wa wanawake ambao wanasema walidhalilishwa kingono na Jeffrey Epstein wamemtaka Prince Andrew kutoa maelezo yake chini ya kiapo juu ya fungamano zake na Jeffrey Epstein. Ombi hilo limetolewa baada ya Prince Andrew kusema anaacha kufanya shughuli za kitaifa kwa muda mrefu na yuko radhi kuwasaidia polisi na uchunguzi wao kama itahitajika. Mwanzilishi mwenza wa mtandao wa kijamii unaotumika Afrika Mashariki na Kati wa Jamii Forums, Maxence Melo, leo anapokea tuzo ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari inayotolewa na kamati ya kulinda waandishi CPJ inayotetea haki za waandishi duniani kote. Naam, basi tukirudi katika taarifa hiyo hiyo ambayo tumeizungumza sasa hivi ya tuzo, tunaungana naye Maxence Melo ambaye yuko jijini New York nchini Marekani kujua zaidi kuhusu tuzo hiyo. Karibu sana Max. Tuzo hii kwanza tukianza, ina maana gani kwako binafsi?
Kwangu tuzo hii ninasema binafsi ninakuwa ni mfano kwa wale wanahabari ambao wanasimamia hasa maadili ya wanahabari, na ni tuzo ambayo nasema naipeleka kwa wanahabari ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu, wale ambao wamepitia katika mazingira ya aidha ya kukutana na kesi, waliotishwa na wengine ambao hawaonekani mpaka sasa, akiwemo mwenzetu Azory Gwanda. Kwa hiyo kwangu tuzo si yangu peke yangu, ni yangu, ni ya Watanzania wale wanaoamini katika uhuru wa vyombo vya habari, wale wanaoamini katika uhuru wa kujieleza, na hasa watumiaji wa mtandao wa Jamii Forums.
Kwa hiyo unadhani kwa tuzo hii ujumbe gani unatumwa Tanzania hasa kwa wanahabari?
Kwa wanahabari, ujumbe ambao naona unatumwa kupitia tuzo kama hii ni kwamba kazi ya wanahabari si uhalifu. Wanahabari ambao unalenga katika kuibua mambo ambayo yatapelekea uwajibikaji, yatakayopelekea uwazi na kuimarisha demokrasia yetu, ni wanahabari unaohitajika katika kuimarisha haki za binadamu. Na kwa wanahabari wa Tanzania, tuzo kama hii iwe ni chachu ya kuendelea kufanya kazi yetu bila kuhofia ni nini tutakumbana nacho, ili mradi tuzingatie maadili ya wanahabari.
Maxi, umetaja kufuata maadili ya wanahabari, lakini wengine wanahisi kwamba pamoja na kufuata hayo maadili ya wanahabari bado wanaingia katika matatizo nchini Tanzania. Unahisi kitu gani sasa kifanyike?
Ni kweli ni changamoto kubwa, kwa sababu ni mpaka pale sheria itakapotafsiriwa mahakamani au mpaka pale ambapo utakuwa umeweza kubakia salama ukiwa unafanya kazi yako kama mwanahabari. Changamoto kubwa ambayo naiona ni kwamba badala ya vyombo vya dola kuwalinda wanahabari, kumekuwepo na sintofahamu na kumekuwepo na wasiojulikana ambao wanapelekea wanahabari kuishi katika maisha ya hofu na kubakia katika lindi la kupelekea Mtanzania akose kuwa na taarifa. Na kwangu mimi naamini mwananchi asiyekuwa na taarifa sahihi ni mwananchi anayekuwa katika wakati mgumu wa kuweza kujikuta akiwa fanya maamuzi yasiyo sahihi.
Maxi, tunafahamu wewe mwenyewe bado una kesi mahakamani, umefutiwa shtaka moja kama sijakosea, bado mawili. Nini kifanyike? Manake sijui, najua hatuwezi kuzungumzia hiyo kesi, lakini ndio hayo tunazungumzia maadili, kuna sheria ilivunjwa na vitu kama hivyo. Nini kifanyike?
Niseme ukweli, tunatakiwa kufanya niseme sijui advocacy katika kuhakikisha kwamba sheria aidha zinabadilishwa au zinaboreshwa, kwa sababu changamoto kubwa ni kwamba kuna tafsiri ya sheria kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kuna tafsiri ya sheria kwa baadhi ya watendaji walio serikalini. Lakini mimi nina imani na muhimili wa mahakama, ingawa inachukua muda. Niseme ukweli, katika miaka hii mitatu ambayo nimekuwa nikabiliwa na mashtaka, nimeenda mahakamani mara 137. Sasa takriban ni kila wiki ni kama unaenda mahakamani, na ina gharama kubwa sana katika kukabiliana na hali kama hii, na siamini kwamba ni kila mwanahabari anaweza kukabiliana na hali hii akaweza kuvumilia. Kwa hiyo kwangu ninashawishi wanahabari na watu wote watetezi wa haki za binadamu kuhakikisha kwamba tunafanya uragabishi katika kuboresha sheria zilizopo.
Naam. Max, kwa kifupi sana, tunaelezwa hakuna uhuru wa kujieleza usio na mipaka. Na japo kuna malalamiko kwamba vyombo vya habari Tanzania havina uhuru, lakini Jamii Forums haijafungwa mpaka leo, ipo.
Jamii Forums kwa mwaka jana ililazimika kwenda nje ya mtandao kwa takriban 21. Jamii Forums mara kadhaa imekabiliwa, na ndio maana kuna mashtaka dhidi yangu katika kuhakikisha kwamba ikibidi isimame, na kuna wengine nimeona wakitaka kwenye mitandao kwamba nipotezwe kabisa kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo si kwamba kweli uhuru wa vyombo vya habari upo Tanzania kama ambavyo tulikuwa nao siku za nyuma, ni kwamba tunapitia katika changamoto kubwa, lakini niseme ni wakati sahihi kwa vyombo vya dola, kwa wenye mamlaka kukaa na baadhi ya wamiliki wa vyombo vya habari na wanahabari kurekebisha hali.
Shukran. Shukran sana Maxence Melo huyu akiwa jijini New York, na kila la heri katika kupokea tuzo yako leo usiku. Na sasa basi tuelekee nchini Madagascar. Kisiwa hicho kinatumai kujenga mji mkuu mzuri kabisa barani Afrika. Rais wa Madagascar Andry Rajoelina anataka kuyahamishia baadhi ya maeneo ya jiji kuu la Madagascar kwenye mashamba na pia kuupa mji mkuu jina jipya. Lakini wakulima hawajawa tayari kuyaachilia maeneo yao. Chama Omar Matata anatuarifu.
Familia ya Jean Desire imemiliki mashamba haya ya mpunga nchini Madagascar kwa vizazi vitano. Anatumai siku moja atawapa urithi watoto wake ardhi hii, lakini serikali ina mipango mingine inayoweza kuwalazimisha kuiacha ardhi hii.
Tsy atakalonay vola ny taninay.
Hatuwezi kubadilishana ardhi yetu kwa fedha, wala hatutokubali kuondoka, kwa sababu shamba hili la mpunga liliweza kuwasaidia mababu zetu. Uuzaji wa matofali unasaidia kugharamia mahitaji yetu ya kila siku na kulipia masomo ya watoto. Na uvunaji wa mpunga utakapomalizika, na kama sipati pato la kutosha kwa matofali yangu, basi naweza kuuza mazao yangu.
Serikali inataka kujenga mji mkuu mpya wa Madagascar, Tanamasoandra, nyumba, mabenki na vituo vya biashara, ujenzi unaotarajiwa kugharimu dola milioni 600. Lakini ili azma hii itekelezwe, serikali inasema inahitaji hekta 1000 za mashamba ya mpunga kama haya yaliyoko umbali wa kilomita chache tu kutoka mji mkuu wa sasa Antananarivo.
Raha manana tanimbary ianao zany hoe.
Kama una hekta 1 ya shamba la mpunga, nitakupa hekta 5 badala yake huko Bevoay.
Bevoay iko umbali wa kilomita 700 kutoka mji mkuu na watu hawana furaha.
Kwa kuuza tu samaki wetu tunaweza kupata ariary 30 kwa siku, dola 8. Kwa hiyo kwa nini unaangamiza uhai wetu?
Serikali inatoa fidia ya dola milioni 20 kuwapa zaidi ya familia 700 na inatafuta pia njia mbadala.
Kwa hakika tunatafuta mashamba ya mpunga yasiyotumika tuyanunue ili tuweze kuwahamishia sehemu nyingine wale ambao bado wanahitaji kubakia katika maeneo yanayolima mpunga. Tutatafuta ardhi iliyo karibu ili kujenga nyumba za jamii.
Mradi huu ni mojawapo ya ahadi nyingi za kampeni za Rais Rajoelina kujenga jiji zuri kabisa katika Afrika. Chama Omari Matata, BBC.
Tarajieni burudani na mambo mazuri mkifika Qatar. Kamati ya maandalizi mjini Doha yasema kila kitu ni shwari miaka mitatu kabla kombe la dunia kuanza nchini humo. Wazir Khamsin atakuwa na mengi zaidi katika michezo. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani na Wazir Khamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhura Yunus, na tunaanza na michuano ya CECAFA ya wanawake inayoendelea mjini Dar es Salaam, Tanzania, na timu ya Kenya Harambee Starlets imeonyesha makali yake tena katika mechi yao ya mwisho hatua ya makundi kwa kuicharaza Uganda Crested Cranes magoli 3-0. Hii ilikuwa dabi ya Afrika Mashariki yenye kusisimua. Mashindano hayo yaliyoanza Novemba 17 mwaka huu yanaingia kwenye hatua ya nusu fainali ambapo timu za Tanzania, Burundi, Uganda na Kenya zimetinga katika hatua hiyo, huku timu za Zanzibar, Sudan Kusini, Ethiopia na Djibouti zikiaga mashindano hayo ambayo yamekuwa na matokeo ya kushangaza tangu kuanza kwake. Nusu fainali itakuwa siku ya Jumamosi ambapo wenyeji Tanzania watacheza na Uganda, huku Burundi ikikabiliana na Kenya. Kocha wa Harambee Starlets anasema kufikia sasa michuano imekuwa ya kufana sana.
Sababu walijaribu hizo nafasi na nafikiria tulizistahimili vizuri.
Will be communicated on Sunday. There will be a press conference, and not only for the Challenge Cup, but also for the CECAFA Under 17 women.
So kitu muhimu ni timu changa ambao niko nayo, wanaendelea
So keep your ears open. Eh?
kujionyesha zaidi katika zile nafasi wanapata.
Yeah.
Ukiangalia hii mechi ya 10 pamoja kama timu, so nafikiria tu bado wanaendelea kupata ile uwezo wetu, but kwa kama team, kama coach, nafikiria kitu muhimu ni kuendelea kuwafanyia kazi, kwa sababu azimio yetu ni team improve vizuri, izidi kupambana na at least tuweze kujua level gani ambayo tunataka kufika.
Kocha mpya wa timu ya Spurs Jose Mourinho ameahidi kuleta msisimko na burudani katika klabu hiyo ya kaskazini mwa London wakati anapotafuta matokeo mazuri. Kocha huyu Mreno mwenye umri wa miaka 56 aliteuliwa siku ya Jumatano asubuhi kufuatia kutimuliwa kwa aliyekuwa kocha Mauricio Pochettino Jumanne usiku. Mkataba wa Mourinho utamweka White Hart Lane hadi mwisho wa msimu wa mwaka 2022 2023, mshahara wake ukiwa dola za Marekani milioni 10 kwa mwaka. Ikiwa imebaki miaka mitatu kabla kuanza kwa michuano ya kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022, katibu mkuu wa kamati ya maandalizi anasema kila kitu kinaenda kulingana na mipango. Katika mahojiano na mtandao rasmi na waandaaji, Hassan Al-Thawadi alisema kuwa michuano ya klabu bingwa duniani na yale ya kombe la Ghuba itakuwa fursa nzuri kupima namna wanavyojiandaa kwa ajili ya mwaka 2022. Wito wake kwa mashabiki ni huu: hali ya hewa itakuwa nzuri na watarajie burudani wakati wa michuano hiyo. Al-Thawadi ambaye ameongoza azma ya Qatar kuandaa kombe la dunia tangu mwaka 2009 pia ameeleza dira yake ya michezo hiyo yenye lengo ya kufungua milango ya kanda hiyo na kuunganisha pamoja na maeneo mengine ya dunia.
In terms of the first World Cup in the Middle East, in the Arabian world, in the Islamic world, I believe the legacy that this World Cup will leave is huge, great.
Ukizingatia kuwa haya ni mashindano ya kwanza ya kombe la dunia Mashariki ya Kati na eneo la Uarabuni na katika nchi ya Kiislamu, naamini tutaacha sera yenye manufaa sana. Ukiangalia katika misingi ya sisi kuwa watu wa kwanza tunachoangalia ni kuleta maridhiano.
If we look at it in terms of the first thing, maybe one of the most tangible that we're working on is building bridges.
Kama kuna jambo linaloleta watu pamoja katika dunia, basi jambo hilo ni mpira wa miguu na hasa kombe la dunia.
There's no platform in this world today that brings people together, such as football and in particular the World Cup.
Ni hayo tu Zuhra.
Shukran sana Wazir Khamsin. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusu uhuru wa vyombo vya habari. Tunaanza naye Prince Muna. Yeye anasema tatizo sheria hazifuatwi, ndio maana unakuta baada ya tukio hakuna sheria inayofanya kazi. Hongera Melo kwa hatua hiyo nzuri. Tunaenda kwake Elisha Mazoya. Yeye anasema hali ya hofu ni kubwa kwa waandishi wengi wa habari, lakini inawatia moyo waendelee. Na vile vile Ezron Kidumu anasema naiamini sana Jamii Forum kwa habari zao za kina. Nawe pia unaweza basi kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada Zuhra, hadi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.